Wewe hujalaaniwa, umebarikiwa. Mungu ameweka agano na wewe. Ukija hapa kanisani, anza kujisemea kwamba kweli nimeingia kwenye malango ya nyumba ya Mungu, afya ni haki yangu. Tawala, idai hiyo afya. Anza kuiona kabla hatujakuombea, iwe maisha yako. Anza kuona uchumi kabla hatujakuombea. Anza kuona una kizazi kilichobarikiwa. Tawala. Tangu mwanzo ukizisoma Zaburi mpaka unamalizia, hautakuta mahali ambapo Daudi alishindwa kuyafikia anayoyataka. Ilipofika time ya kuketishwa kwenye nafasi, hakuna campaign manager aliyetokea kwamba ampigie debe ili awe mtu fulani. Sikiliza, ukifika kwenye viwango vya utawala, kuna vitu vitakupata wenyewe, vitakuja, vitakujilia. Unasema tutakwenda kwingine, lakini sio kwa huyu. Waliambizana dubu waliomuona dubu mwenzao anagaragazwa, walimwambia dubu wenzake kwamba hapa hamna, sije ukajichanganya. Kuna mahali Mungu akikuweka, hata dunia inajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Inajua. Kuna watu wengine yani ni kama haijulikani, unakuwepo tu ili mradi najua. Ilipofika time ya Daudi sasa anatakiwa kutoka porini, hakuna aliyeenda kumpigia debe, hakuna. Ninataka tufike mahali dunia ijue. Tunapozungumza habari ya dunia ni zile madhabahu katika ulimwengu wa roho ambazo zina operate kuzuia haki yetu. Zijue kwamba kuna mtu anaitwa Fide. Yaani ikifika mahali kuzimu ikajua kwamba kuna mtu anaitwa Fide, yaani kuzimu inajua kwamba tutajichanganya kwingine, lakini sio hapo. Inakuwaje tunatembea na Yesu aliyeshinda alafu sisi tunashindwa? Inakuwaje tunamnena Yesu aliyeshinda alafu sisi tu tunashindwa? Inakuwaje tunamzungumza Yesu aliyefanya mambo makubwa alafu sisi kwenye makubwa tunarudi nyuma? Inakuwaje? Haiwezekani tukabaki kuwa walokole wa pambio. Lazima tutawale katika ulimwengu wa roho, tuanze kuona vitu vinatokea. Mtumishi wa Mungu mama anajua kutoka Morogoro miaka ile ya 94, kwa sababu wameanza huku nyuma miaka ya 90. Maboya akiwa anatembea amejua namna ambavyo Mungu amempa mamlaka ya utawala. Alikuwa ni mtu mbaya sana, na ilifika mahali yule baba, sijui nini kilitokea, nafikiri alipata washauri kama kina Ndemanisho, wale wazee wakubwa walimwambia, mzee, utamaliza dunia. Alikuwa akiingia mahali watu wakamwambia hautafanya. Siku moja kijana mmoja anafanya mkutano mahali, akapanda kwenye mti. Alipopanda kwenye mti, watu wametulia kwenye mkutano mkubwa. Akapanda, akafika mpaka kwenye kilele cha mti, watu wamejaa chini, alafu yule mtu yuko katikati ya mkutano akapiga kelele, akasema, acha kudanganya watu. Baba wa watu miaka 90 alikuwa ndo kama ana umri kama wetu au chini kidogo, anafanya vitu vikubwa, ambaye leo ana makanisa zaidi ya 120 ambayo wote tunaabudu pale. Jamaa akasema acha kumdanganya, acha kudanganya watu. Jamaa akageuka Maboya akauliza ni nani huyo? Akamwambia ni mtu. Akasema hapana, sio mtu huyo, ni shetani. Akamwambia namna hivyo hivyo ulivyozungumza, hautatoka juu ya mti mpaka kwa amri yangu. Unajua mkutano ulipigwa mpaka kesho yake jamaa amening'inia kwenye mti, ndio alikuja kuomba msamaha ili atoke juu ya mti. Yaani unatembea mpaka ile mamlaka inajua. Sasa wewe unatekenywa mpaka na mapepo tu yanakutekenya tu. Yanakuwa washikaji wako mapepo.
Alafu tukija hapa tunaanza kupiga vyombo vyetu na pambio yetu, na wewe unacheza tu hivi. Yaani wewe unacheza au ni mapepo yanacheza? Kwamba upo kweli wewe? Punga mkono wako sasa. Katangaza vipi? Wanajua kule kwenye anga lako kwamba upo? Wanajua? Mbona unaongea sauti kama wanajua? Wajue. Daudi wakajua, ndugu zake wakajua, Goliath akajua ya kwamba kuna mtu alizaliwa. Alipopiga kelele akasema, unapiga kelele wewe, unaipiga kelele wewe, kabla haijafika jioni kichwa chako kitakuwa chakula cha ndege. Anajua. Ilipofika time ya kutoka porini, hakuna aliyempigia debe kwamba Daudi unatakiwa utoke porini. Hakuna aliyepiga debe. Mbingu zina operate. Akazaliwa kijana mdogo tu ambaye alitoka kwenye tumbo la mwanamke aliyekuwa amesahaulika anaitwa Ana. Akazaliwa mtoto Samueli. Lakini hakuzaliwa tu kwa sababu amezaliwa. Kuna mtu anayejitambua, anaendelea kuchochea katika ulimwengu wa roho, anasema Bwana atanilinda na mabaya yote, hata cheo changu Mungu anacho. Mungu akaanza kutengeneza wingu, mwanamke asiyezaa akabeba mimba. Alipobeba mimba, kumbe amebeba kusudi la Daudi, ya kwamba anakwenda kumpaka mafuta ili awe mfalme katika Israeli. Sikiliza nikwambie, hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, hatima yako iko kwenye mikono ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, iko kwenye mikono ya Mungu. Wawepo wapiga ramli, wawepo wafuga majini, wawepo wanajimu, wawepo waashimi, wapige mafundo, lakini jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa tunavyozungumza mpaka parapanda inalia. Kuna kitu kinatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Unayo amani? Unayo amani? Unayo amani? Nataka utawale. Hizi mambo za kuishi kama vile ni mfungwa alafu wewe uko huru, hapana. Unasema tutakwenda kwingine, lakini sio kwa huyu. Waliambizana ndugu waliomuona ndugu mwenzao anagaragazwa, walimwambia ndugu wenzake kwamba hapa hamna, sije ukajichanganya. Kuna mahali Mungu akikuweka, hata dunia inajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Inajua. Kuna watu wengine yani ni kama haijulikani, unakuwepo tu ili mradi. Najua. Ilipofika time ya Daudi sasa anatakiwa kutoka porini, hakuna aliyeenda kumpigia debe, hakuna. Ninataka tufike mahali dunia ijue. Tunapozungumza habari ya dunia ni zile madhabahu katika ulimwengu wa roho ambazo zina operate kuzuia haki yetu. Zijue kwamba kuna mtu anaitwa Fide. Yaani ikifika mahali kuzimu ikajua kwamba kuna mtu anaitwa Fide, yaani kuzimu inajua kwamba tutajichanganya kwingine, lakini sio hapo. Inakuwaje tunatembea na Yesu aliyeshinda alafu sisi tunashindwa? Inakuwaje tunamnena Yesu aliyeshinda alafu sisi tu tunashindwa? Inakuwaje tunamzungumza Yesu aliyefanya mambo makubwa alafu sisi kwenye makubwa tunarudi nyuma? Inakuwaje? Haiwezekani tukabaki kuwa walokole wa pambio. Lazima tutawale katika ulimwengu wa roho, tuanze kuona vitu vinatokea. Mtumishi wa Mungu mama anajua kutoka Morogoro miaka ile ya 94, kwa sababu wameanza huko nyuma miaka ya 90. Maboya akiwa anatembea amejua namna ambavyo Mungu amempa mamlaka ya utawala. Alikuwa ni mtu mbaya sana, na ilifika mahali yule baba, sijui nini kilitokea, nafikiri alipata washauri kama akina Ndemanisho, wale wazee wakubwa walimwambia, mzee, utamaliza dunia. Alikuwa akiingia mahali watu wakamwambia, Hautafanya. Siku moja kijana mmoja anafanya mkutano mahali, akapanda kwenye mti. Akapanda kwenye mti. Alipopanda kwenye mti, watu wametulia kwenye mkutano mkubwa. Akapanda, akafika mpaka kwenye kilele cha mti. Watu wamejaa chini, alafu yule mtu ulikuwa katikati ya mkutano. Akapiga kelele akasema, acha kudanganya watu. Baba wa watu miaka 90 alikuwa ndo kama ana umri kama wetu au chini kidogo. Anafanya vitu vikubwa, ambaye leo ana makanisa zaidi ya 120 ambayo wote tunaabudu pale. Jamaa akasema acha kudanganya watu. Jamaa akageuka maboya akauliza ni nani huyo? Akamwambia ni mtu. Akasema hapana, sio mtu huyo, ni shetani. Akamwambia namna hivyo hivyo ulivyozungumza, hautatoka juu ya mti mpaka kwa amri yangu. Unajua mkutano ulipigwa mpaka kesho yake jamaa amening'inia kwenye mti, ndio alikuja kuomba msamaha ili atoke juu ya mti. Yaani unatembea mpaka ile mamlaka inajua. Sasa wewe unatekenywa mpaka na mapepo tu yanakutekenya tu. Yanakuwa washikaji wako mapepo. Alafu tukija hapo tunaanza kupiga vyombo vyetu na pambi yetu, na wewe unacheza tu hivi. Yaani wewe unacheza au ni mapepo yanacheza? Punga mkono wako sasa. Katangaza vipi? Wanajua kule kwenye anga lako kwamba upo. Wanajua? Mbona unaongea sauti kidogo? Wanajua. Wajue. Daudi wakajua. Ndugu zake wakajua. Goliath akajua ya kwamba kuna mtu alizaliwa. Alipopiga kelele akasema, unapiga kelele wewe, unaipiga kelele wewe, kabla haijafika jioni kichwa chako kitakuwa chakula cha ndege. Anajua. Ilipofika time ya kutoka porini, hakuna aliyempigia debe kwamba Daudi unatakiwa utoke porini. Hakuna aliyepiga debe. Mbingu zina operate. Akazaliwa kijana mdogo tu ambaye alitoka kwenye tumbo la mwanamke aliyekuwa amesahaulika anaitwa Ana. Akazaliwa mtoto Samueli. Lakini hakuzaliwa tu kwa sababu amezaliwa. Kuna mtu anayejitambua, anaendelea kuchochea katika ulimwengu wa roho, anasema Bwana atanilinda na mabaya yote, hata cheo changu Mungu anacho. Mungu akaanza kutengeneza wingu, mwanamke asiyezaa akabeba mimba. Alipobeba mimba, kumbe amebeba kusudi la Daudi, ya kwamba anakwenda kumpaka mafuta ili awe mfalme katika Israeli. Sikiliza nikwambie, hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, hatima yako iko kwenye mikono ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, iko kwenye mikono ya Mungu. Wawepo wapiga ramli, wawepo wafuga majini, wawepo wanajimu, wawepo waashimi, wapige mafundo, lakini jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa tunavyozungumza mpaka parapanda inalia. Kuna kitu kinatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Unayo amani? Unayo amani? Unayo amani? Nataka utawale hizi mambo za kuishi kama vile ni mfungwa alafu wewe uko huru, hapana. Lakini wakati unatoka unakwenda, Bwana anakulinda. Inatengenezwa ajali, unaendesha gari yako. Huwa nawafurahia watu wanaendesha magari, huwa nawafurahia hasa watoto wa kike, huwa nawafurahia. Yaani akiwa anaendesha magari hivi ni kama wanaga wasiwasi, anaendesha gari hivi. Alafu wakati unaendesha gari ukiwa ni mlokole, hivi ndivyo adui ambavyo anasema, ameenda lakini hatarudi. Wanakwenda kwenye bumps, wanategeshea mapepo ya kuangusha gari. Wanakwenda kwenye kona, wanategeshea mapepo. Wanakwenda kwenye mlima, wanategeshea mapepo. Wanakwenda tambarare, wanategeshea mapepo. Wanasema ametoka lakini hatarudi. Sikiliza nikwambie, hicho chombo ulichokinunua, maadamu uko kwenye hii madhabahu, hakitakunyonga. Wakati unarudi, bado jicho la Bwana linakuona. Utaendesha mpaka unaamua kuuza, na Mungu atakuwa mlinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Hatakulinda na mabaya yote unapotoka na unapoingia.
Usio unatembea mtembeo wa kabila lako. Jiamini wakati unatembea. Mtu akuone aseme huyu anamiliki milioni 200. Lakini wakati huo huna fedha, lakini unaye Yesu mwenye nguvu. Jiamini wakati unatembea. Jiamini wakati unatoka. Jiamini wakati umelala. Huko kwenye mikono salama, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Daudi akaongeza tena kale ka Zaburi ka 23, wimbo wa taifa, lakini hacha nikasome katika upako wa Roho Mtakatifu. Akakaongeza Daudi, akakaongeza, akakaongeza. Malisha majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde
Na sikiliza, analitaja bonde, anataja mahali pa uharibifu, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Sikiliza, mtu anayejua utawala, yani kila mahali anakanyaga anatambua yeye ni mtawala. Anasema nitakapopita kwenye namna yoyote ya uharibifu nitakuwa jasiri, sitaogopa mabaya.
kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Anaongeza, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Huandaa meza mbele yangu,
Sikiliza nikwambie, unaandaa meza,
umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Pigia makofi Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja nimemsikia amechimba shimo alafu akajijengea kaburi. Anamiliki fedha sana, kaweka marumaru, akatengeneza kila kitu, alafu akaanza kuiambia nafsi, wakati wote utakufa. Unajuaje Mungu kama ameamua kukufanya uishi? Kwa sababu anasema kuna watu wengine hawatakufa mpaka parapanda itakapolia. Halafu ni mlokole, unajua, anajenga kaburi alafu anaweka marumaru. Sikiza nikwambie, badala ya kujenga kaburi ya gharama kubwa kama hiyo, ongeza nyumba kwa ajili ya uzao